Rose Wangui, NTV.
Mtazamaji, tunasema makiwa kwa waliopoteza wapendwa wao katika maandamano hayo ya siku ya jana. Bunge limejipata machoni mwa Wakenya kwa kuonekana kupoteza uhuru wake na nguvu za kuwa mlinzi wa mwisho dhidi ya mambo yanayowakandamiza wananchi. Visa vya hivi majuzi vimeashiria idadi kubwa ya wabunge wanaokosa kutimiza mahitaji ya wananchi, wanaonekana kujawa na kiburi na kutokuwa na msimamo huru katika majukumu yao. Mwanahabari wetu Vincent Oduor ana tathmini ya kina.
Jinsi wabunge walivyopiga kura Jumanne kuidhinisha au kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 ulichukua mkondo wa kisiasa. Licha ya mamilioni ya Wakenya kuandamana kupinga mswada huo, wabunge wanaoegemea serikali ya Rais William Ruto waliuidhinisha kinyume cha maagizo ya waliowachagua. Mwaka wa kifedha uliopita, wabunge hao bado walipitisha pia ushuru wa ujenzi wa nyumba jinsi serikali ilivyotaka, licha ya Wakenya kuupinga. Mchanganuzi wa siasa Daktari Martin Oloo ameshikilia kuwa wabunge wanakiuka matakwa ya katiba katika majukumu yao.
It means that people have only delegated that power to you, and therefore your ability to listen to their pulse and to walk in sync with them is critical. That's why there is even a recall clause.
Hatua ya mrengo wa Kenya Kwanza kushawishi baadhi ya wabunge wa upinzani Azimio kujiunga nao bungeni umedhaifisha uhuru wa bunge.
We also have people who have been elected who have no belief in anything. I don't think there are people in that parliament, apart from having the yellow for UDA, have any belief about anything. If they do, they are already out there speaking like the Wamuchombas and others. The rest, I don't know where they're going, and for that reason, they are just voting like voting machines. Forget about the fact that it has also been said that they are actually induced, they are paid a bribe to vote the way they vote.
Hatua ya wengi wa wabunge kujawa na kiburi na kutojali maslahi ya wananchi imewavunja moyo wananchi.
There are people who are wearing normal, ordinary shoes, ordinary watches. There are people who had no money the other day. They are walking now flashing brand new cars. But the worst part of it is that they are arrogant. They are thumping their chests. They are talking at Kenyans. They are condescending. They don't even care. They are not even remorseful. So Kenyans have lost trust in their government. Kenyans have lost trust in their leaders. Kenyans have lost trust in their representatives. Indeed, Kenyans have taken on the responsibility to deal with their representatives, and you've seen that.
Vincent Oduor, NTV.
They have expressed their anger.